Ruto na kikosi chake Opiyo Wandayi, Gladys Wanga na wengine walilazimika kutoka Siaya County baada ya James Orengo, Babu Owino kuingia kwenye hiyo county kwenye mazishi. William Ruto walikuwa wamepiga kambi Siaya wakiimba James Orengo must go. Imagine wanalipa vijana kuimba James Orengo must go, alafu wananchi tena wanaenda kumulaki James Orengo kwenye mazishi. Yaani William Ruto na kikosi chake wamechoka. Walifikiri kwamba wakiwalipa vijana, wakimuona Orengo, wakimuona Babu Owino, wataanza kuwakimbiza. Lakini cha kushangaza, in the same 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 county where President Ruto was, Babu Owino and James Orengo were there. Unajua Rais William Ruto alikuwa Siaya, Babu Owino na James Orengo wakakwepa huo mkutano, hawakufika. They boycotted that meeting, they boycotted that rally. Instead wakaenda Rarieda constituency, Siaya County kwenye mazishi, na ninaelezwa kwamba William Ruto aliposikia kwamba Babu Owino na James Orengo wako Siaya, ilibidi akatoka Siaya wakaenda Kisumu because hawakutaka embarrassment whereby wananchi watatoka kwenye mkutano waende kumulaki nani? Sifuna, waende kumulaki Orengo pamoja na Babu Owino, wao wabaki bila watu.
Odonjo koso ok odonjo? Odonjo koso ok odonjo? Kata kirango wan kaka wasebedo kata Raila ka juogi ne donjo kuome, kata Orengo ka juogi donjo kuome, ok udwa bedo joma othemble e dho Ugenya. Ubedo joma otegno manyalo wacho adiera kama ji nitie.
Badala ya serikali wakishirikiana na hawa wabunge na huyo waziri Opiyo Wandayi na John Mbadi, Gladys Wanga na wabunge wengine ambao walikuwa wameandamana na William Ruto, badala ya kuwaeleza wananchi wa Siaya ni kipi ambacho wameweza kuwaletea, wanaenda kusema kwamba James Orengo ameacha kazi, James Orengo hafanyi kazi, kwa hivyo 2027 mpeleke nyumbani. Kwani kuimba tu tamu ni kazi? Where is it written that when you sing two term hiyo ndiyo kazi? Unapata waziri kama Opiyo Wandayi Mwenye ajui types of oil ndiye anaimba Orengo must go. Opiyo Wandayi alikuwa kwenye interview na Citizen TV. Okwara akamuuliza waziri, "Can you name for us types of oil?" Alishindwa kuzungumza, alafu ndiye anakuja kutuambia hapa eti kwamba Orengo must go only because he rejected singing two term, only because he rejected following William Ruto.
We are not fearing anybody. We are not fearing anybody. We want to announce here today that we are going to elect a new governor for Siaya. Wangapi wako tayari kuchagua gavana mwingine ya Siaya? Si mnajua watu ya Yala, si mnajua tuko na vijana wengi hapa Siaya ambao wanaweza shika hiyo kazi, ambayo wanaweza fanya kazi mzuri. Your Excellency, jana huyo mtu alikuwa anatuambia kwamba sisi ni wanafanya kazi na wewe, sisi ni watu wa mdomo tu. Na yeye hata sasa hivi ukienda pale Siaya town, nurses wako on strike, hakuna hospitali inafanya kazi. Tunataka kumwambia huyo mtu kwamba wewe hauna kazi umefanya hapa, hakuna kazi umefanya hapa Siaya. Tunataka kumwambia kwamba kama hawezi fanya hiyo kazi, mimi mwenyewe nitafukuza yeye kwa ofisi ya Siaya. Nani anasema nifukuze yeye kwa ofisi ya Siaya? Jadi mwenyewe ariembe ofisi. Ariembe, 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 ariembe. Erokamano ahinya.
Nasema pole kwa kupatia gavana mbaya, gavana ambaye siasa anajua kizuri kabisa, sio maendeleo. Ukisema barabara analala, ukisema maji analala, ukisema streets anaamuka kama amelewa, anaona kwamba wananchi ambao walimchagua haana haja nao. Tunasema kwamba kabila Orengo akuje aende kulinda wananchi, alinde watu wa Siaya kwanza.
Na tukisema Mheshimiwa Ruto two term, yule mwingine hata tusemi one term, tunasema half term, tunasema Orengo bye bye, kose bye Orengo bye. An wach mar Orengo ni naneno chon, nanene kose nanene, donge nanene chon. Mheshimiwa Rais, sisi hapa Siaya, sisi tuko ndani ya broad based government na sisi tuna support His Excellency Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sisi tumekubaliana kwa kauli moja, sisi tunaenda Canaan tukipitia Singapore. Tumekubaliana tunaenda Canaan, lakini saa hii Mheshimiwa Rais, ile basi yetu kubwa imebeba watu wa Siaya imekwama kwa boda pale Malaysia kwa sababu driver ambaye ni James Orengo anasinzia kwa steering. Conductor William Oduol achukue ama asichukue? Achukue asichukue?
Mheshimiwa Rais, wacha nikushukuru nikiwa hapa Yala ya kwamba wewe na serikali yako kuu umetusaidia kuziba ile pengo ambayo imeachwa na serikali ya kaunti ya Siaya. Hii serikali ya kaunti ya Siaya imesambaratika, kweli sio kweli? Serikali ma Siaya opodho koso ok opodho? Opodho koso ok opodho? La mwisho, Mheshimiwa Rais, wewe tunakukaribisha hapa leo, kesho, kesho kutwa na milele na milele. Ikifika siku ya kura, sisi watu wa Siaya tutakupigia kura mingi kuliko sehemu yoyote hapa nchi. Wangapi wamesema ya kwamba Ruto tutam, Ruto tutam, Ruto tutam? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali piga subscription, like video. Ninakuomba uweze kulike video kwa sababu ukifanya hivyo utachangia ama utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Yaani eti makosa makubwa ambayo Orengo alifanya ni kutofuata William Ruto. Sasa nakuomba uweze kuniambia ni kipi ambacho William Ruto amekifanya kipya ambacho kinaweza kikafanya Orengo aweze kumfuata. Kama ni reli ambayo aliweza kufungua Kisumu, Uhuru Kenyatta alitaka kuifungua kipindi ambapo walikuwa wameshikana na Uhuru Kenyatta. Yaani kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa ameshikana na Raila Odinga. The same man mwenye ameifungua leo akaenda mahakamani akapinga kwamba ile SGR isifunguliwe kwa sababu eti kwamba itapandisha gharama ya maisha, itapandisha mzigo kwa Wakenya. Je, wakati huu sasa hivi ameenda kuufungua huo mradi wa SGR, ndio sasa nataka kutuambia kwamba mzigo kwa wananchi wa Kenya umepungua? And that is the reason as to why Orengo hawezi akafuata William Ruto. Ni mtu ambaye anazungumza hili alafu anakuja anapita nyuma anakileta. Ni mfano kama sasa hivi William Ruto ameunda matatizo alafu anajaribu kuyatatua hayo matatizo. Anaongeza bei ya mafuta alafu anajaribu kujifanya kwamba anapunguza bei ya mafuta. Ni jambo la kusikitisha. Ni jambo la kusikitisha. Uliona aliongeza ama alileta pesa kipindi ambapo unaenda kuchukua ID unalipa 1000. Alafu akajifanya kwamba baada ya wananchi kupiga kelele akajifanya kwamba ameweza kuondoa ile 1000. Ruto is someone who can generate a problem na ajifanye kwamba anatatua hilo tatizo. Sasa watu kama hawa ambao wanasema kwamba Orengo must go, what development have they brought to the ground? Ni maendeleo yepi ambayo wameweza kuleta mashinani? Watu ambao wanasema kwamba Orengo must go, watu ambao wanasema kwamba Babu Owino wakionekana Siaya wakimbizwe, ni kipi ambacho wameweza kuleta kwa ground? Ni kipi ambacho Opiyo Wandayi ameleta kipindi ambapo yeye mwenye anasimamia stima, kuna vijiji upande wa Siaya havina stima? Unajua kitu ambacho kinakasirisha Oburu Odinga, kitu ambacho kinakasirisha William Ruto, Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed, they try to incite the Siaya residents to reject Orengo, and they also incite the Luo Nyanza people to reject Babu Owino. Alafu Babu Owino anaingia anakaribishwa. Hicho ndicho kitu ambacho kinawakasirisha. And let me tell you ladies and gentlemen, Wakenya wa sasa hivi si wajinga. Ni Wakenya wa sasa hivi ambao hawawezi wakanunuliwa, ambao hawawezi wakabebewa akili kuchukia mtu fulani. Wakenya wa sasa hivi wanaona zuri na baya. Wataamua wakule pesa zako eti kwamba uchukie mwanasiasa fulani. Alafu hao hao wananchi ambao unanunua eti kwamba waweze kumchukia mwanasiasa fulani watakaribisha huyo mwanasiasa na hakuna kitu ambacho utakifanya. The same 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 Orengo, yani the same same Oburu, the same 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 Gladys Wanga, Junet Mohamed and William Ruto, they have been trying to incite the Luo Nyanza people to hate James Orengo, to hate Babu Owino and Sifuna. Sasa Orengo wakifika, Babu Owino wakifika, wanawakaribisha. Sasa hasara ni kwa kina nani? Kwa kina Oburu, kwa kina Wanga. Hii inaashiria nini? Wananchi wamekomaa akili. Siasa za kudanganywa eti kwamba chukia mtu fulani kwa sababu amekataa kutufuata sisi, wananchi wamekataa. Wazo lako ni lipi?